Naam, karibu sana mwanamichezo katika chaneli yako pendwa kabisa ya Radosports TV, na karibu uweze kujishuhudia na uweze kuangalia yale yote ambayo yamekuwa yakiendelea kunako kambi ya Simba kuelekea mechi yao ya leo tarehe 3 mwezi wa 4 kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kitu cha msingi ambacho nataka kukifanya ni kuweza kubonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe ili kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa Radosports TV, na pale ambapo tunakuwa tunadropisha habari basi unakuwa unazipata kwa wakati na kuweza kuenjoy pamoja nasi. Na leo mipango imeweza kukaa sawa kabisa kunako kuelekea mechi hii ya Simba kuelekea katika kufuzu kwenda katika hatua ya robo fainali. Kocha wa Simba Pablo ameamua kuja na mfumo tofauti na jinsi ambavyo watu waliweza kuzoea. Amekuwa mara zote akitumia mfumo wa 4-2-3-1 ambao mara zote amekuwa akiutumia na kuweza kupata matokeo ambayo ameweza kuyapata. Lakini katika siku hii ya leo Pablo ameweza kubadilisha na ameweza kuwabadilikia wapinzani wake kwa kuja na mfumo tofauti kabisa ambao kwa kweli unaweza ukaja na matokeo chanya, lakini ukaja na matumaini makubwa sana kunako mechi hii ya leo. Pablo leo ameamua kuja na mfumo ambao unasomeka kama 4-3-3 ambao mara zote umekuwa ukitumika kama vile mfumo wa kuweza kuchezea mpira. Kwa leo tuweze kutarajia mchezo mzuri na Simba ukiweza kumiliki mpira na kuchezea vizuri. Katika safu ya nyuma ameweza kuweka mabeki wanne, lakini viungo akaweka watatu na washambuliaji akaweka wanne. Hii inamaanisha kabisa kwamba Simba hivi leo wanakuja kumiliki mpira kwa ule mfumo ambao wanasema ni wa tic-tac. Basi leo Simba anakuja kumiliki mpira kwa kuweza kuweka formation ya 4-3-3 ambavyo inatarajiwa leo katika golini kabisa atakupo ni Manula. Katika safu ya mabeki nikimaanisha safu ya 4, katikati kabisa atakupo Nyango pamoja na Enoch Inonga, lakini pembeni tunatarajia kumwona Zimbwe Junior pamoja na Kapombe ambao wote wanaweza kuoverlap na kukimbia mikimbio ya huku pembeni kuweza kushambulia katika lango la wapinzani. Lakini kutokana na mfumo huu tunatarajia kumwona Jonas Mkude ambaye atakuwa namba 6 kwa sababu ndo mzuri sana kwenye mipira ya kuweza kuzuia na kutafuta space na kuweza kutoa nafasi. Lakini pia pacha yake inabidi awe Kanut, pia vile vile ni mtu ambaye anaweza kupossess mpira kutoka nyuma kuelekea mbele. Lakini vile vile katika safu ya kiungo leo anahitajika Mzami kwa sababu ni mchezaji ambaye anajua jinsi gani ya kuweza kukaba na kuzuia mashambulizi. Kwa leo katika mfumo huu lazima aweze kuhitajika akipokea mipira kutoka kwa Mkude na kuweza kupeleka mbele kwa washambuliaji kama Sako pamoja na watu wengine. Lakini vile vile katika mfumo huu wa 4-3-3 ni mfumo ambao unasapoti wachezaji ambao wanapenda sana kukimbia, nikimaanisha kwamba wachezaji wa pembeni ambao wanapenda sana kukimbia. Kwa hiyo tunatarajia leo pembeni tukimwona Sako akiweza kuanza, lakini vile vile upande wa pili tukimwona Banda akiweza kuanza katika mechi hii. Vile vile inabidi tupate bull striker ambaye atakuwa ana uwezo kufunga na ana uwezo wa kupachika magoli kisawasawa, nikimaanisha kwamba anapatisa leo inabidi awe Kagere kwa sababu ana accurate nzuri na ana form nzuri katika mechi ambazo zimeweza kupita. Kwa mfumo wa 4-3-3 ni mfumo ambao una matarajio mengi na kiukweli unaweza kuwa na matokeo mazuri kwa Simba kwa sababu wana uwezo kukimbia na una watu ambao wana kasi na ni watu ambao wanaweza wakafanya jambo lolote kupitia pembeni, lakini vile vile hata katikati kupitia kwa Jonas Mkude pamoja na Kanuti, wote hao wana uwezo wa kuweza kutoa pasi za mwisho. Lakini vile vile nguvu kubwa itakuwa ni kwa upande wa pembeni kwa sababu wana Sako pamoja na Banda. Niwatakie tu kila la heri Simba, kila la heri Tanzania. Simba nguvu moja.